Kademu kademu kamizinga mama we, itikia utakaweza. Haka kademu kademu kamizinga mama we, haka kademu kanapenda mizinga sana we.
Kutokaweza, kutokaweza,
Utakaweza, utakaweza, nauliza utakaweza? Kademu kademu kamizinga, je wewe utakaweza?
nitakaweza.
Ha, wajibebesha muzigo ndugu yangu uroshinda na Maxi. Ha, naona
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kazi ya artist ukipiga nao story wanasema bana, tunafanya kazi kubwa sana, lakini ile ritani tunachokipata kinakuwa hakiendani na kazi tunayoifanya. Hii imekuwa ni changamoto kwa wasanii wengi. Hebu Mtanga, share na mimi, share na anayefuatilia interview kuhusu hili swala.
yani watu wasanii wa Tanzania wanafanya kazi kubwa alafu returning ndogo. Kutokana na jinsi tulipo, tulikotoka, ukiangalia historia ya sanaa ya Tanzania ilikotoka na sasa hivi, huwezi kusema unafanya kazi kubwa returning ndogo. Kulikuwepo na wakina Mzee Pwagu, kulikuwepo na kama ulikuwa usijui ushazaliwa au bado, Pwagu na Pwaguzi. Umeona, yani zamani unaisikiza sanaa kwenye redio tu. Kwa hiyo tumetoka kule tukaja kwenye TV, tumetoka kule tunakuja hivi. Maana tumetoka kwenye sanaa haiwezi kukusaidia hadi hata mia. Mpaka sasa hivi sanaa, mtu anafanya sanaa tu, anasomesha watoto, anajenga nyumba, ananunua gari. Kwa hiyo sio kikubwa sana tunachokipata, lakini kuna mwendelezo wa hii series inavyoonekana kwamba walikotoka, walipopita na hapa walipo na wanakokwenda. Kwa sababu kipindi hicho zamani ilikuwa Wizara ya Sanaa, Michezo, sijui na Utamaduni, zote kitu hichi. Lakini sasa hivi kidogo ukiangalia vimechanganyuliwa, vinaeleweka yani kabisa. Kulikuwa na vitu ambavyo makosota ya nini yalikuwepo, lakini yalikuwa hayana mapembe, sijui mabasata, lakini sasa hivi yana mapembe, yanasimamia hizi kazi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ukipita katika njia hizo utaanza kuona kupata mafanikio yako unayofanya kazi yako. Kama sasa hivi una kazi ya msanii ikionyeshwa unalipia sijui nini vile, tunakwenda taratibu taratibu, tutafikia kule ambako wenzetu wapo.
Kuna ile ambayo wanasema kwamba kuna baadhi ya makampuni yanatoa kazi kwa wasanii watangaze biashara zao, lakini katika ulipaji inakuwa kidogo ni changamoto. Umewahi kukutana na hiyo changamoto?
Ulipaji wa kampuni na msanii inategemea makubaliano yenu. Pale ni makubaliano ya mtu na mtu, wala sio sanaa kwamba inahusika kwamba mfanyabiashara kampunja msanii. Tunakaa chini, bwana, mimi nina tangazo langu hili hapa. Tangazo langu hili hapa, nataka wewe ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kuna kiasi hichi.
Yani ninachokisema mimi na ambacho kimekuwa kikizungumzika ni kwamba at first wanavyokuwa approach, wakikufuata wanakwambia bana, haki yako itakuwa hivi, utalipwa hivi, utalipwa hivi.
Unakubali?
Ukishafanya kazi sasa, kuja kwenye malipo kidogo inakuwa ni usumbufu, mnakuwa mnasumbuana. Umewahi kukutana na changamoto ya namna hiyo?
Hiyo mimi bado, kwa sababu tu niko makini kwamba nifanye kazi ya tangazo la mtu alafu asinilipe, bado sijawahi kukutana nayo.
Mtanga, una mwanasheria ambaye labda unapoenda kuingia mkataba na kampuni fulani huwa anakuwa behind mchongo?
Wanasheria wapo, mwanasheria wapo tu wanaelea kwamba ukiona hapa mimi sielewi, unakaa unaenda kufuata msaada sehemu bwana. Huwezi kuwa na mwanasheria permanently kwamba utakuwa unamlipa asifanye kazi nyingine kwa ajili yako. Bado hatujafikia huko. Na hata kama waliokuwa nao wanakuwa nao yani katika staili hiyo kwamba likitokea tatizo unamfuata, unamuelezea, anakusaidia ile tatizo lako, maisha yanaendelea. Lakini ile permanently mwanasheria huyu hapa kwamba ndio wa kwangu sina, ila unapokwama wanasheria wapo wengi tu.
Kuna kijana yuko mtaani ana talent na anaona kama akipata mtu wa kumsogeza anaweza akasogea. Anamwangalia Mtanga anafanya kitu gani, alafu anatamani siku moja na yeye afike alipofika Mtanga. Unaweza ukamwambia apite njia gani kijana wa namna hiyo ili afike pale ambapo Mtanga yupo?
Sanaa vita. Sanaa ni vita. Tunaelewa ukiambiwa vita. Sanaa kuna kukatishwa tamaa, sanaa kuna kujitambua mwenyewe kweli una sanaa. Maana kuna mgema mimi najua kufanya hiki, najua kufanya, ukimwangalia alivyo unaona da huyu ana kazi nzito sana. Yaani angekuwa anajua aliko huko na anachotakiwa kufanya vitu vili tofauti. Kwa hiyo kwanza kikubwa cha kwanza msanii mwenyewe ajitambue. Umeona, kwa sababu hakuna msanii mdogo. Unaweza ukafanya kazi hii ukawa star dunia nzima, Afrika nzima, Tanzania nzima. Umeona, kwa kujitambua kwako. Na unaweza ukasota we watu wasikutambue.
Umeona? Kwa hiyo sanaa ni vita. Huko aliko mtu asijione mdogo, kama kweli ana kipaji kweli. Maana wengi sasa hivi wamekuwa babaishaji. Mimi nina kipaji, lakini ukimwangalia hamna kitu. Anakuwa ana force sasa, analazimisha, analazimisha. Atakapochoka nguvu ya kulazimisha, na sanaa yake inakuwa imeishia pale. Lakini mtu mwenye kipaji cha kweli halazimishi na huwa hachoki. Ukichoka wanakuambia uko wapi njoo. Uko wapi njoo, umeona ndivyo ilivyo.
Jamii inamtambua Mtanga kama comedian na wengi wamekuwa wakikuona ukifanya hiyo. Mbali ya hiyo ambayo jamii inatambua kwamba wewe ni comedian, Mtanga anajihusisha na kitu gani nje ya hiyo comedian?
Mimi naimba. Nishatoa kajimbo kanaitwa Kademu Kamizinga, na kulikuwa na albamu kabisa ya nyimbo 8. Kwa hiyo kuimba pia kupo hapa. MC, shughuli mbalimbali nini nafanya, biashara napiga, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu nje ya comedian. Comedian ndio basic, ndio mama yani. Lakini vitu vingine vinafanyika.
Hapo kwenye kuimba bana, Kadem Kamizinga ni kama umenikumbusha hiyo nyimbo, inakuwa sio ngeni. Mtanga tunaweza tukaimba kidogo walau sekunde kadhaa hivi.
Inawezekana. Ngoja kwanza ninoe kakoromero. Nanoa kakoromero sio corona bwana, mimi nishachanja na tukachanje. Haka kademu kamizinga mama we. Itikia utakaweza. Haka kademu kamizinga mama we.
Kutokaweza,
Haka kademu kanapenda mizinga sana we.
kutokaweza,
Utakaweza, utakaweza. Nauliza utakaweza. Kademu kademu kamizinga.
nitakaweza.
Je, wewe utakaweza? Ha, wajibebesha muzigo ndugu yangu uloshinda na Maxi. Ha. Naona kazi eh?
Bwana.
Mimi naimba Marijani Rajabu mwenyewe anakaa pembeni. TX Moshi anakaa pembeni. Naimba.
Kwa ni nyimbo moja tu hiyo tuko nayo ambayo ilifika mjini au ipo nyingine ambayo ilienda mjini?
Nyimbo zipo nyingi sana. Sana, umeona eh? Ila tu mimi niko busy zaidi sana comedy, lakini nikiamua kwamba sasa mwaka huu naburudisha watu kama 2022 inaokuja hii au hii inaoingia au iliyoingia, naweza yani nikatoa kajimbo kamoja. Mimi nyimbo yangu inaishi kama za Bob Marley. Yaani ni kanyimbo kamoja kanaweza kakazaliwa mtoto mpaka akaoa, bado kanaimbwa na kanaimbwa kanaimbwa kanaimbwa. Kama Kademu Kamizinga, hiyo ni nyimbo ambayo sasa hivi ndio wamefumka, lakini nyimbo ilishaimbwa muda. Sasa hivi mwanamke ukimwambia hello, nakupenda sijakula, umeona kazi hiyo. Ehe, ndio staili ziliko, ndio mademu wa mizinga wale. Kwa hiyo mimi nyimbo zangu zinaishi.
Tuna masaa machache kabla ya kuimaliza 2021 na kuingia 2022. Mtanga amejipanga anamaliza vipi mwaka na anaanzaje mwaka mwingine?
Mwaka namaliza kwa kumshukuru Mungu na nafungua mwaka mwingine kwa kumshukuru Mungu kama nitafika, lakini kwa sababu ni mambo yake Mungu anapanga mwenyewe. Sisi unaweza ukawa na mipango yako na Mungu ana mipango yake, lakini kikubwa ni kumshukuru mpaka siku ya leo tumefika salama na tunafungua mwaka kwa kumuomba yeye na kumshukuru tufike salama. Lakini kwenye kazi za sanaa kuna vitu vingi vinakuja viko ndani ya kaboksi, yani full package kanakuja 2022 tunaanza upya.
Nakubali, sikupingi Mtanga na sitokaa nikupinge. Kuna mentality moja ikogo mtaani huko. Watu wanasema kwamba bana hawa comedian mara nyingi hawawezagi kujichetua vile wanavyojichetua bila kuwasha data kidogo kwa kutumia vitu fulani ambavyo ni viwasha data, mfano pombe na vitu vingine. Kwa Mtanga iko vipi? Huwa anajiwasha data kwanza ili aweze kujichetua hivyo anavyoonekana akifanya vitu vyake?
We shahidi hapa unanihoji, ni sijawasha data wala nini interneti wala tunaongea live live kavu kavu. Kwa hiyo mimi nikiamua kuwasha data zangu baada ya kakazi, sio mbaya, unaweza ukawasha data ukaanza kuchati na watu.
Kavu kabisa.
Lakini hivi hivi sio kwamba uingie mpaka kwenye kajukwaa ndio uwashe data uanze kurukaruka pale, kumbe vile zinazoruka pale pombe, zinazoruka pale bange. Sio wewe, natakiwa uende live live. Ukimaliza kazi nenda kafanya mambo yako.
Pombe tunagusa, lakini pombe tunagusa.
Mimi hata sielewi. Sijui.
Yaani tunatumia.
Kugusa hivyo. Hapana, hapana, hapana. Hapana, tunaonja onja tu lakini sio kwamba tunatumia.
Mtanga akiwa off mood anataka kurefresh ili arudi mchezoni, huwa anatumia kitu gani?
Sana sana nitaenda kujisaidia haja kubwa. Kule natulia na reflex. Umeona, nitakaa nitawasha TV nitaangalia mnini na refresh narudi kwenye kamudi.
Umeona eh?
Mtanga bana, kawa unachanganya hivi, unaenda haja kubwa afu una refresh.
Unajua kule huwezi kupelekwa na mtu mwenye peke yako ka refresh. Kule hata ukiwa mgonjwa mahututi watu watakubeba, watakuweka pale, watafunga mlango, watatoka. Kwa sababu wakikaa steam haziji. Huwezi kurefresh, lakini ukiachwa peke yako na refresh vizuri tu. Hakuna kashida yani.
Hivi tuna familia eh?
Familia ipo. Familia ipo.
Tuna mke na watoto.
Mke, watoto wapo.
Sasa
Wake sio mke wake.
tuna wanawake kibao,
Ila kuna mmoja nakaa naye, naishi naye, nimeoa. Wengine wapo, sijawaangusha, mpo. Kuna mwingine ukisema na kamoja atakususa, kesho ukienda hujanitaja, kumbe una mtu wako, mpo. Yani mpo. Na ila nimeoa mmoja.
ila ni kapakeji wapo pembeni.
Wale wa pembeni hawakosekani, hawakosekani. Huwezi kula kila siku ugali tu, ugali tu, ugali tu. Siku hizi unatafuta staili za Kichina kidogo, mara umetafuta za Kisaramu kidogo, mara maisha yanakwenda una relax. Maisha ndio haya, unaishi mara hii. Huwezi kuishi mara mbili.
We live once, wanasema wenzetu.
Huwezi kuishi mara mbili.
Sasa Mtanga,
Hakuna kitu cha maisha.
ukiwa comedian unaweza vipi kutofautisha ile maisha halisi ya nyumbani unapoishi na mkeo au unaishi na mtoto, pale unapotaka kumkanya aichukulie serious, asione kama unaigiza? Unawezaje kuwa baba na ukawatoa watoto au mama watoto ukamuondoa katika ile mentality ya kukuchukulia kwamba huyu ni comedian atakuwa anachekesha tu hapa?
Yaani mimi naishi kama hivi ninavyoishi. Na nikikasirika uzuri wenyewe namshukuru Mungu, mama watoto wangu anajua huyu kakasirika, huyo sasa hivi yuko katika mudi, umeona. Ishi vile tu kikawaida, yani ishi na kama unavyo wake amua kunikia, yani sometimes unaweza ukafanya kitu cha serious wakacheka. Haya utafanyaje? Unaweza ukamuita demu unamtongoza uko serious, I love you. Ana huyu naye anachekesha huyu. Anakutoa kwenye mudi hivyo, unaenda utafanya, unapambana yani. Unapambana. Ni ngumu sana maisha ya comedy kuwa ya kawaida. Ni ngumu.
Wadada wa mjini, ukishakuwa na jina usumbufu unakuwa ni mwingi bwana, wanataka wakudandie, wapitie kwako na wao watengeneze majina. Kwa Mtanga inakuwaje na anawakataa vipi inapokuja moment kama hiyo?
Sisi shida kubwa yani makomedian, ukitongoza madada wa mjini wanaona unamchekesha. Afu yani kila unavyojitahidi kumwaga sera, anaona bwana wewe kameanza kuchekesha sasa kame. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia nguvu kubwa sana kwenye kupata. Umeona, na ukipata unamng'ang'ania. Kwa hiyo hao wanatumia majina, mara nyingi wanatumia majina wanaangalia yani, lakini kwetu sisi huku comedian tunawapata hivyo hivyo kiaina.